Usisahau kusubscribe channel yetu.
Sawa, Madamu Asha, mi kwanza ni kupongeze kwa kuleta timu Dodoma, lakini pia mmebadilisha kocha wa timu ya wanawake.
Asante.
Tutegemee nini sasa kwenye msimu huu unaoenda kuanza kwenye timu ya wanawake?
Sisi kama unavyojua kawaida yetu Simba, tuna malengo yetu na malengo kwa timu ya wanawake, tuendelee kuwa mabingwa na tuweze kucheza kombe la klabu bingwa ya Afrika. Kama unavyoona sasa hivi mashindano ya CECAFA kwa wanawake yapo na tuweza kuwakilisha Tanzania pale Kenya juzi juzi. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuendelea kufanya vizuri ili tuwe mabingwa. Tunajua timu nyingi zimesajili na nimekuja hapa kuangalia na hawa Fountain Gate wametualika, niangalie uwekezaji wao. Kwanza niwapongeze, wamefanya uwekezaji mzuri na timu yao ya wanawake ni nzuri, na Simba timu yetu ni nzuri, na sisi tunaweka uwekezaji kwenye timu ya Simba ya wanawake ili waweze kufanya vizuri na waendelee kuwa mabingwa.
CEO wenu wa Simba Barbara Gonzalez aliwahi kufika hapa na tulitegemea atakuwepo, lakini hajafika. Mipango aliyozungumza zaidi ni kuja kuwekeza hapa Fountain Gate na kupata yale mahusiano endelee kuwepo. Mpaka sasa hivi labda unaweza kutuambia wewe uko kwenye bodi,
Mahusiano ni mazuri na ndio maana kama sio Barbara ameweza kukubali, yeye ndo mtendaji mkuu wa Simba, timu iweze kuja huku, na kama vile mimi nimekuja kumwakilisha mwenyekiti wa bodi alialikwa, lakini ana majukumu mengine ambayo mwenyekiti wetu wa bodi sasa hivi ni Salim Try Again, watu wa mpira wanamuita Try Again. Kwa hiyo mimi kuja kuwakilisha bodi ya Simba na pia kujumuika na wao kwa hili walilolianzisha. Kama vile Simba sisi tunafanyaga Simba Day na wao wameweza kufanya hili tamasha lao kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo mimi nimewasupport kwa mara ya kwanza, wamekuwa watu wa kwanza kufanya kitu kama hichi kwa timu za wanawake.
tutegemee na Simba hili linakuja.
Sisi Simba tunayo moja tu, Simba Day ndio nini yetu. Wanawake wanaingia humo humo, kila kitu kinaingia hapo.
Sawa, mama yangu Asha Baraka. La mwisho kabisa, mmeleta kocha mpya kwenye timu ya wanaume. Anasemwa sana kwamba amepita Madrid kafanya hivi. Hebu mzungumzie kidogo basi.
Sisi matumaini yetu kwamba kocha anayekuja ni mzuri na huwa hatukosei. Mara nyingi si Simba huwa hatukosei, makocha tunawaleta ni wazuri, tunaangalia vigezo, tunaangalia wamefanya nini mpaka klabu inaamua. Klabu Simba ni klabu kubwa. Unapoongelea klabu ya Simba ni kubwa, ni klabu kubwa barani Afrika sasa hivi. Simba inafahamika, na ndio maana umeona ni makocha wengi sana, mpaka hata mimi nimestuka kwamba makocha wengi zaidi ya 100 na wote kutoka nje ambao wameomba kazi Simba. Kwa hiyo ujue kwamba Simba sasa hivi ni kubwa tofauti mnavyoichukulia Watanzania na watu wengine wanaikebehi, wanafanya wanavyotaka, lakini lazima ujue Simba ni brandi kubwa sana kuanzia Afrika mpaka nchi za Ulaya, kwa sababu waliomba kuifundisha timu, makocha wengi wote wametoka, wameomba nani kukochi Simba ni kutoka nchi za Ulaya.
Biriani litakuwepo au kocha huyu ana biriani?
Litakuwepo. Sasa kocha hata hajaanza bado mnataka kumjaji jamani, mbona Watanzania mna haraka? Tulieni, akabidhiwe timu, atulie, aiunganishe timu, timu iweze kufanya vizuri, timu itapata matokeo. Timu yetu sisi ya Simba ni bora na ni nzuri sana. Niwaombe tu wanachama wa Simba watulie, waangalie kwamba Simba inafanya nini na malengo yetu ni nini. Wasisikilize propaganda hizi za wengine, waachane nazo hizi propaganda.
Mtandaoni kule wanasema wenzenu wanawekeza mpaka na timu nyingine wanawakandamiza.
Mimi sasa hivyo vitu vingine mimi siwezi kuzungumza sana. Mimi nachoangalia ni kwenye uwanja. Hivi vitu vingine siwezi kuzungumza. Unaona, vipo au havipo, lakini mimi nasimamia timu yangu ya Simba ni nzuri na itafanya vizuri zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa.
Usisahau kusubscribe channel yetu.